And now the evening of May 4th, 2025 will forever remain etched in the collective memory of Kehancha Town in Kuria West in Migori County. What began as a routine address by President William Ruto during his 4-day working tour of the region turned into a moment of national shock as the head of state spoke before a large crowd. A shoe sliced through the air aimed squarely at him. Later that evening, after the president had departed, police launched a swift operation. Four young men were arrested on suspicion of being behind the audacious act. NTV's Okukusa traced some of them and their families to hear their side of the story.
It took nearly a week to locate Hezron Moheri at his father's home in Kamasincha village, Kuria West. Hezron is one of the four youths arrested for allegedly hurling a shoe at President Ruto during his visit to Kehancha to launch an affordable housing project. Though investigators claim they have strong evidence linking the suspects to the incident, Hezron and his father, Mwita Chacha, vehemently deny the allegations.
Venye tu Mungu ataamua, but niko 100% hiyo kesi haiwezi nifunga juu sikukuwa mimi, labda waniekelee, but sikukua. Venye wameniekelea nimekaa 14 days, hata kama ni kunifunga siwezi fungwa na kitu sijafanya. Mi najua hivyo.
Hezron insists that he was delayed by chores at home and only reached the outskirts of the rally grounds as Kenya Air Force helicopters carrying the president began their ascent.
Hiyo side hata mi sikufika. Hata mi nilifikiri wamekalia stadium. Baada ya kushika nikaambiwa kuna shamba ingine inakuaga mbele ya stadium, ndipo hizo nyumba rais alikuwa amekuja kufungua zianze kujengwa.
His father, Chacha, stands firmly by his son's innocence, citing the Kuria community's deep respect for the president.
Ninamjua maana ni mtoto wangu, hangefika kwa uwanja akose kuchukua picha. DCI mpaka saizi ndio wako na hiyo simu. Wakati amewekewa bondi alisema kwamba wanarudishia, lakini hakuwa kurudishia yeye. Basi nikafikiria labda wanaendelea na uchunguzi, lakini hata mwenyewe anathibitisha kwamba angalifika kwa uwanja hata simu yake ingeonyesha, maana angepiga, angechukua picha, lakini hakuchukua picha. Sasa hiyo hata mimi kama mzazi inanithibitishia kwamba ukweli hakuwa katika tukio hilo.
That same evening, police swept through Kehancha, arresting 17 young men. Four were later identified as the main suspects. Among them was 18-year-old Paul Muthongori, the son of Joseph Chacha and Esther Marwa. His parents became alarmed when he failed to return home that night.
Akawa analia, naomba baba yake msamaha, niomba msamaha. Hasa sijui ukweli wa Mungu, lakini katika uchanga wake ukweli wa Mungu hajawahi tenda, hajawahi tenda.
They maintained that the shoes Paul wore that day, presented as part of their defense, do not match the one seen flying towards the president in a viral video footage.
Juu hata nilienda nikauliza viatu yenye alitoka nayo ni viatu amefunga kama hiyo, na kiatu yenye niliona kwa mtandao. Sasa nilishangaa, hata sijawahi kuiona hapa kwangu. Alitoa wapi hiyo?
Not far away in Nyangoto village, we find Tabitha Nyaitonyi, a widow toiling in a gold mine. Her 22-year-old son, Emmanuel Chacha Gisiri, is also among the accused. Tabitha insists her son was nowhere near the rally, but deep underground, 150 meters below the surface, mining for gold.
Yaani unajua tulishangaa. Hata niliposikia nilisema, Mungu wangu, kwani huyu mtoto mbona hakukuwa kwa mkutano? Unajua angekuwa huko, niseme we, ni nini kilimpeleka huko? Hakukuwa huko. Kutoka tu kazi, na hiyo siku ilikuwa ya Jumapili, hata siku ya kwenda kanisani jua alikuwa kazi.
Emmanuel claims he was arrested that evening while shopping for groceries in Kehancha town.
Nikasikia tu gari nasimama venye unaweza kuwa unatembea tu pole pole, gari simame kando ya hasa kando yako, alafu watu watoke nyuma wakushike hivi, si unaweza stuka hata wewe.
Efforts to locate the fourth suspect, Nicholas Mwita, proved futile. His remote village and lack of clear contacts made the search nearly impossible.
17 were initially detained, but the four young men emerged as the faces of the so-called shoe attack. They were held for 14 days before being released on April 25th, each on a 100,000 shillings bond.
Hata nyinyi vile sasa hivi nawaona, si mko watu nne, mmoja akifanya kosa mtawao wote nne.
The case is set for mention on June 26, 2025, when the court will determine whether the four should face charges of treason and incitement to disturb the peace. Ouko Okusa, NTV.